Ndugu msikilizaji, bila shaka hujambo. Tunaendelea na simulizi yetu ya Zimwi la Chuo na hii ni sehemu ya tatu. Wiki moja sasa ilipita nikiwa katika harakati za kirafiki mimi na mlimbwende yule Aziza. Nakukumbusha tu, siku zote muda wote ambao ulipita, yani alikuwa akitaka kula ni mimi, akitaka kusafiri kwenda mjini ni mimi, akitaka kwenda shopping, kusuka. Ndugu msikilizaji, gharama zote nilikuwa nikigharamikia mimi, kwa sababu kwa wakati ule nilikuwa na pesa nyingi sana, pesa za boom. Nilikuwa siamini kama zinaweza zikaisha. Mungu siku zote akitaka kukufunza ni kidogo tu. Huwezi amini, wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu nilikuwa sina pesa mfukoni. Pesa yote ya bumu iliisha, sikujua iliishaje, lakini nilibaki nikitoa macho, oh my God, sina hata mia, hela yangu yote ya bumu imeisha. Sijatuma nyumbani hata shilingi 100, licha ya kuwa na changamoto nyingi nyumbani, lakini sikujali kwa sababu ya msichana yule alikuwa ameshaniteka akili. Siwazi tena kuhusu wadogo zangu wala wazazi wangu, sitaki kujua hata wanaishi vipi. Nilianza maisha upya nikiwa chuo, huku nikifikiria ni wapi ambapo naweza sasa nikapata pesa. Sina pesa mfukoni, muda wa kusaini pesa nyingine bado, na bado muda mrefu sana, ni kitambo mpaka kuja kusaini boom. Zimebaki kama wiki tatu zingine mbele. Ungekuwa wewe ungefanyeje, ndugu msikilizaji? Bado Aziza anataka matunzo yale yale ambayo alikuwa akiyapata kipindi nina boom, lakini kwa sasa sina boom na bado nahitaji pointi tatu muhimu, na hapo sijamwambia neno na kupenda. Moyoni nilikuwa nikijiuliza endapo nitamtamkia na kupenda kakataa itakuweje? Nilitapatapa, nilitafuta huku na kule sehemu ambayo naweza nikapata pesa kwa ajili ya kuwa na balance mfukoni, ili hata akisema anataka chochote kile niweze kumudu. Nilitamani kupiga simu nyumbani kuweza kuomba msaada, lakini nilishindwa kwa sababu kipindi niko chuo sikuweza hata kuwapigia simu nyumbani kuwajulia hali, ila wao tu walikuwa wakihangaika kunipigia simu kutaka kujua naendeleaje. Ndugu msikilizaji, chuoni kuna vikundi, lakini kuna watu wengi ambao wanakopesha fedha. Nilienda kwa brother mmoja ambaye alikuwa anakopesha fedha na kumwambia natamani unikopeshe hela alafu nikisaini boom nitakurudishia. Niliweka dhamana vitu vyangu, niliweka dhamana vyeti vya elimu, niliweka cheti cha form 4, niliweka na cheti cha kidato cha sita na cheti cha kuzaliwa ili niweze kupata pesa ambayo ilinigharimu kwa riba. Nilichukua mkopo wa shilingi 200,000 ambayo baada ya kusaini boom nilitakiwa kurudisha 300,000. Ni kiasi kikubwa sana cha riba ambacho nilichajiwa, lakini sikuwa na namna, kwani nilitaka niendelee kumaintain ile status ya mimi na Aziza. Basi nilivyoipata ile 200,000 ya kukopa, maisha yakarudi kama mwanzo. Bwana we, maisha ya chuo ni hatari sana. Aziza kama alijua nina pesa, siku hiyo hiyo nimetoka kukopa, akaja na shida. Juma, samani na shida, unaweza kuwa na shilingi 50,000 hapo niazime? 50,000 tu, una shida gani? Nimepigiwa simu nyumbani, mama anaumwa na sina pesa hapa nilipo. Maskini ya Mungu. Aziza, pole pole sana. 50,000 hii hapa, lakini tuma na kutolea 10,000 hii hapa. Kwa hiyo utatuma 60,000 angalau itoke 50,000 ili mzazi aweze kutibiwa. Jamani, asante, nashukuru sana. Kwa nini unafanya yote haya? Hapana, kuwa na amani. Naomba utume nyumbani ili hali ya mzazi iweze kwenda sawa. Nashukuru Juma. Aliondoka Aziza, lakini nilibaki na waza kwa nini nafanya haya yote na sitaki kumwambia kilichoko moyoni, na vipi nikimwambia akanikataa wakati nimepoteza vitu vingi kwa sababu yake. Ndugu msikilizaji, Siku moja niko na marafiki zangu. Marafiki zangu muda wote walikuwa wakinishangaa, kwani wanawaza ni kwa nini huyu bwana muda wote ana pesa na anazitoa wapi? Ana matumizi makubwa ya pesa lakini haishiwi pesa. Walikuwa hawajui kama mimi nakopa, hawajui kama nina madeni sehemu nyingi kwa sababu ya yule mwanamke. Siku moja nikiwa na marafiki zangu wakaniambia, unaonekana unampenda Aziza. Nikasema ni kweli nampenda. Umewahi kumwambia hata siku moja au anajua kama unampenda? Hapana, sijawahi kumwambia. Marafiki zangu walinishauri tu ni bora umwambie unampenda, kwani inaweza ikakusaidia, inaweza kwanza ikakupunguzia hata matumizi ulionayo, kwa sababu kama utaweza kumteka akili, sio wewe tu kumsaidia, hata yeye kuna wakati atakuwa anakusaidia. Niliona ni sawa nilichoshauriwa. Niliandaa siku moja appointment kubwa sana na Aziza. Nilikaa naye sehemu ambayo ilikuwa imetulia, imepoa kabisa. Napiga naye story, nabadilishana naye mawazo, lakini ilifikia hatua, ndugu msikilizaji, nikaona nifunguke tu ukweli. Aziza, unajua kuna kitu ambacho nilitamani nikuambie muda mrefu sana, lakini nashindwa nianzie wapi. Juma, umeanza? No, kweli sure nakwambia. Niambie sasa, mbona kila siku unaniita tunapiga stori, haujawahi kuniambia kitu cha ajabu hata siku moja. Leo nataka uniambie nini? Aha, hapana, ni kawaida, lakini naomba unisamehe Aziza. Aziza, unajua wewe ni mzuri. Mbona kila siku unaniambia hivyo? Nishakuzoea bwana. Yeah, sure, wewe ni mzuri. Nini? Niambie basi Juma, nini unataka kusema hicho? Aziza, nikwambie tu kweli ni kwamba nakupenda. Nilivyomwambia alishtuka. Alivyoshtuka na mimi nikashtuka, yaani tukashtuka wote, kwa sababu niliwaza kwa nini kwanza nimesema na kwa nini nimemruhusu anisikie, kwa sababu kipindi kile nilikuwa mwoga, siyajui mahusiano. Aziza alishangaa sana. Juma, sikuamini kama wewe unaweza ukanitamkia haya maneno, sikuamini kabisa. Mimi nilijua mimi na wewe ni marafiki wa kawaida, nilijua sisi ni marafiki tu, alafu by the way siwezi kudeti na wewe, nimekuzoea kama kaka, siwezi kabisa, siwezi Juma. Niliumia sana baada ya kusikia yale maneno. No Aziza, nakupa muda, naomba ujifikirie tafadhali, nakupenda. No, yani Juma, mimi kudeti na wewe haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwanza siwezi, yani I can't, no I can't. Ndugu msikilizaji, alining'ari Aziza, nimepoteza vitu vingi sana kwa ajili yake, kwa sababu nampenda na nategemea matokeo mazuri kutoka kwake. Juu ya uitikio wa hili neno nililomwambia na kupenda, niliamini kabisa nitakubaliwa, lakini Aziza amenijibu hayuko tayari kabisa kuwa katika mahusiano na mimi. Niliwaza sana mambo ambayo nimemfanyia mazuri mengi na makubwa, leo hii ananiambia hanitaki na hanipendi. Nilitoka pale sikumwaga, nikaondoka. Ndugu msikilizaji, baada ya kulipa bili ya vinywaji ambavyo tulitumia, nikarudi bwenini, nikalala, nikajifunika shuka. Marafiki zangu hawakuweza kunielewa, kwani siku nzima sikuweza kuzulia vipindi vile. Nimelia sana bwenini huku nawaza nifanye nini. Baadaye nikapata jibu la kufanya, na hapo ndipo matatizo mengi makubwa yalipoanzia. Naomba uendelee kunifuatilia katika sehemu ya 4, utajua ni nini kiliendelea. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, kushare. Utakuwa umefanya jambo la maana sana, lakini pia waalike ndugu zako waendelee kuwatch, wajifunze mambo mengi yaliyonikuta mimi Juma. Asante sana, karibu.